Licha ya kwamba maambukizi mapya ya virusi vya HIV yalipungua kwa asilimia 47 kutoka visa 41,416 mwaka 2019 hadi visa 22,154 mwaka 2022. Mapuuza ya wajawazito kukosa kuhudhuria kliniki ya afya ya uzazi huenda yakapiga kumbo mpango wa kutokomeza HIV kikamilifu. Kulingana na kina mama wachanga wanaotoa ushauri wa afya ya uzazi, wamekumbana na kina mama dakika za mwisho wanapokuja kliniki kujifungua wakiwa tayari wana virusi hivyo. Mary Wanjiku, mmoja wa washauri hao katika kaunti ya Machakos, anasema iwapo kina mama watakumbatia kliniki hizi, basi visa vya watoto kuzaliwa wakiwa na HIV vitapungua.
A mother is coming, she's in labor, she has never even attended even a single clinic, and unfortunately, we test and she comes out positive.
Daktari Mutinda Mutuku kutoka shirika la kukabiliana na virusi vya HIV na magonjwa mengine nchini NSDCC, Kenya imesalia wastani kwa asilimia 11.5 ya watoto wanaozaliwa na virusi vya HIV, ambapo kabla ya mgomo wa madaktari wa mwaka 2016 mwaka 2017 watoto waliozaliwa na virusi vya HIV ilikuwa asilimia 8.3.
Is 11.5. Is it just a percentage? Those are numbers. It means that out of every 100 children born, 11 of them were born with HIV. That was in 2017.
Jamii pia imetakiwa kushirikishwa katika kupambana na maambukizi mapya ya virusi vya HIV, anavyoeleza Patricia Ochieng kutoka shirika la Ringa la wanawake wanaopigana na virusi vya HIV huko Homa Bay.
Nakumbuka tulisukuma mpaka tukasema that what you have is not correct. Hatuna starter pack. We need the starter pack so that you can say mko na program. So we are able to reach our communities at every level.
Na huku ikizingatiwa kwamba afya imegatuliwa, kaunti hazijakuwa wazi katika kueleza matumizi ya fedha zinazotengwa kukabiliana na virusi vya HIV.
Because health is devolved, what should county governments do to ensure that we get zero new infection among that population?
Maadhimisho ya mwaka huu yakitarajiwa kufanyika katika kaunti ya Meru. Douglas Bosire, afisa wa mipango katika kitengo kinachotoa usaidizi kwa serikali za kaunti katika shirika la NSDCC, anasema kaunti hiyo inaandaa maadhimisho hayo kwa kuwa inaongoza katika visa vya mimba za utotoni.
We again noticed today that Meru County is leading in terms of adolescent pregnancies in the country, where one out of every three clients who access ANC services at the health facilities in Meru is a child aged between 10 and 19 years, and that is unacceptable.
Kwa sasa Kenya inafadhili mipango ya matibabu ya HIV kwa asilimia 39.33. Kizungumkuti. Electin Odera, K24 TV.